Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu Asajile.
Amen, amen, amen.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Happy birthday.
Oh, nilitaka niseme same to you. Hapana. Thank you very much.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Amen. Karibu sana tuweze kufungua kipindi kwa maombi na kisha tuweze kuendelea.
Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema na neema zako. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wa ajabu kutupa maisha tena duniani. Ni neema yako Bwana kwamba tunapumua, ni neema yako Bwana kwamba tunaendelea kuishi, ni neema yako Bwana kwamba tunaendelea kutumiwa na wewe kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Karibu sana mtumishi na tuweze kuendelea.
Asante sana. Namshukuru Mungu tena kwamba amenipa nafasi hii katika siku hii ya leo kuwepo katika kipindi chetu hiki cha Familia Bora. Na zaidi ya yote, kama kawaida yetu wanafamilia, huwa tunakumbushana matukio muhimu muhimu. Tukio mojawapo ni pamoja na kuzaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya tarehe kama leo nilizaliwa huku duniani.
Yeah, ulitaja mwaka lakini.
Mwaka 1973. Tarehe 1 mwezi wa 7.
Kwa ni kama 50 hivi sasa.
Yaani sio kama, ndio 50 yenyewe hiyo.
Barikiwe sana.
Na nilimpigia simu mama. Nilikuwa busy sana. Nikampigia simu mama kule Mbeya. Ba mama, na jambo zito sana. Mwanangu, naomba, niko barabarani natembea. Nikamwambia una kifua cha kulibeba? Akasema niko barabarani natembea kama ni kitu. Nikamwambia leo kuna mtoto amezaliwa. Umejifungua mtoto wa kiume. Alianza kushangilia akasema nitumie jogo. Kwa hiyo ni furaha katika familia anapozaliwa mtoto.
Amen.
Na siku kama ya leo nilizaliwa na nashukuru Mungu. Naamini wengi wamebarikiwa, wengi wamekutana na neema zao kupitia maisha yangu. Kwa hiyo kuzaliwa kwangu hapa duniani imekuwa faida kwa wengi. Na natamani sana niwe sababu ya kuwa faida kwa kila mtu, wafurahie ujio wangu hapa duniani. Na nashukuru Mungu leo ilibidi niende kwenye vituo vya watoto yatima. Baadhi ya watu ambao walisikia hapa, wengine walituma sadaka zao wakimshukuru Mungu kwa yale yote ambayo kwa namna moja ama nyingine nimefanya. Na mimi nikaona ni vizuri sana nikutane na watoto yatima. Leo nilikwenda kwenye kituo kimoja, lakini na vituo vingine pia nitawatembelea kwa siku zinazofuata. Na sister kwenye kituo hapa cha hapa alinipigia simu. Napokea simu akawaita watoto. Sister wetu Kijenge hapa, Sister Jane. Nikakuta amepiga kawategesha watoto wanaimba happy birthday. Kwa kweli ilikuwa ni siku njema.
Amen.
Na tulikuwa pia kwenye kituo cha Kindness kule. Tumefika pale tukapeleka zawadi mbalimbali. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba ya siku kama ya leo nilitokezea duniani. Na kama kuna siku ambayo huwa ninajiuliza sana ni siku ya kuzaliwa kwangu. Huwa najiuliza swali moja tu. Hivi Mungu ulinileta duniani kufanya nini? Na kila wakati Mungu huwa ananifunulia jambo jipya. Na awamu hii ya kufikia miaka 50 kwangu imekuwa ni jubilee. Najua kibiblia miaka 50 ni mwaka wa kuachiwa huru. Kama mwaka ukifikisha miaka 40 ni majaribu. Miaka majaribu.
Kama wana wa Israeli.
Yaani chini kwa 50 kushuka chini ni majaribu. Yaani pote pote kusia kufunga 40, jangwani 40. Kwa hiyo kashikashi nyingi ziko kwenye 40 40. Sasa mimi nafikiri nimehitimu majaribu, sasa naanza kushuka.
Kwa raha zote sasa. Huku nilikuwa najenga misingi, sasa kwa kweli naamini hata huduma itakwenda, na nilisema mi huu mwaka wangu wa kupaa. Kwa hiyo tutakwenda kwa spidi isiyo ya kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba mwaka huu nimefikisha miaka 50. Kwa kweli nimepita nikapitishwa, nimechongwa nikachongeka. Saa hii nataka nitumie kila kitu ambacho Mungu amenipa nikitumie sasa kwa utukufu wake.
Amen. Na hongera pia kwa hayo matukio ambayo yamefanyika, kwa sababu kuna watu wao ikifika siku yao kama hiyo wanaishia kumwagiana maji na vitu kama hivyo.
Sasa kuna watoto nafikiri wamezoea, wakasema tukumwagie maji kule kule Kindness. Nikaambia mi nilipobatizwa maji mengi ndio nilipomwagiwa siku hiyo. Hakuna biashara za kumwagiana maji sasa hivi.
Ni familia nyumbani vipi watoto hawaja
Watoto? Alafu sasa shida leo nimeshinda kwa wengine. Wenyewe saa hizi ndio wameniona, sasa hivi ndio nakimbia kwenye kipindi, ndio tumeonana. Unaona baba mama, nimeamua. Unajua Yesu alisema kitu fulani wakati wanamtafuta yuko wapi? Kuna hata ndugu zangu wenyewe nimekuta miskol nyingi hapa. Niliyejitahidi kumpigia ni mama tu. Lakini wengi bado naona wish zimejaa huko. Lakini kitu kimoja nilichopewa ni yatimize mapenzi ya baba yangu wa mbinguni hapa duniani. Hata sasa hivi maana nimechelewa chelewa hapa, kulikuwa na msururu wa watu wamejipanga pole, ni wana matatizo. Sasa nikijigundua hivi Mungu kunipa pumzi, uhai nilionao, ni huyu mtu afunguliwe, ni ili huyu ato. Yaani kwa hiyo unakuta wakati mwingine hata muda na familia unakuwa ni mdogo kwa sababu ya, najua Yesu siku moja akasema mama yangu ni nani? Ndugu zangu ni hawa. Kwa hiyo mimi nawapa kipaumbele watu wenye shida. Najua wengine tutamalizana huko nyumbani. Kwa hiyo muda mwingi nimeutumia leo kuhudumia watu.
Amen.
Ya kwamba nililetwa duniani kwa kusudi na Mungu amenipa mafunuo mengi ambayo anataka kunitumia kwa tunapoendelea mbele.
Amen.
Basi tulikuwa na somo linaloendelea juu ya mawasiliano. Wewe ambaye una ujumbe wowote au una simu nataka kunipigia, uwe kama una swali na najua wengi wanataka kuniwishi, maana naona message huko kwenye simu yangu. Hatimaye simu yangu leo iko battery down. Sasa wape namba ambayo wataitumia.
Namba ya ujumbe nimeitaja hapa ambayo ni 0753 973 002. Nambari ya ujumbe hiyo 0753 973 002. Lakini pia pindi simu zitakaporuhusiwa basi utapiga kupitia nambari ya simu ya 0768 973 000. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe mwanafamilia. Karibu sana mtumishi.
Okay. Na wale walioizoea namba yangu ni 0743 60 48 79. Hapo ukitaka hata kutuma sadaka kwa ajili ya mishonari kumuwishi aendelee miaka mingi, bado vituo vya yatima vingine sijafika, hata kwa sister pale sijafika, tule tutoto tudogo kutuona, bado ninaendelea na operation hiyo. Kwa hiyo na pia safari ya Rombo mishonari ni kwenda huko Injili, tunaenda kuanzia Jumatano. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kusapoti huduma ya huyu mtoto aliyezaliwa hapa duniani kwa ajili ya Injili na kuisema kweli ya Mungu, unaweza ukatumia namba hiyo 0743 60 58 79. Basi moja kwa moja naendelea na somo ambalo tumekuwa leo namalizia. Tumekuwa tukisoma juu ya mawasiliano, tukijifunza juu ya mawasiliano, na nilizungumza kwamba siri kubwa, kuna mawasiliano ya aina mbalimbali, kuna mawasiliano ya namna nyingi ambayo tumeyaona kwa waliokuwa wanafuatilia kipindi. Wengi wamejirekebisha namna ya kuongea na wenzao.
Kutokana na mawasiliano ni nguzo kubwa ya umoja wa familia. Mawasiliano ni jinsi ya kupeleka taarifa kwa mwenzako. Tukaona kuna mawasiliano ya aina, unaweza kuwasiliana na mtu kwa njia ya maneno au kwa ishara tu. Sasa ishara, uso wako unavyoonekana, mambo unayoyafanya ni ya muhimu sana. Yanaweza kumuumiza mwenzako au kumfurahisha mwenzako. Lakini lengo la familia bora ni kwamba familia iwe sehemu ya watu kupokea uponyaji wao. Familia iwe mahali pa kupumzika, mahali pa kutua matatizo, mahali pa kuponyana, mahali ambapo watu wamejeruhiana. Kwa hiyo tukaona mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Na katika mawasiliano sasa kuna neno moja ambalo tulisisitiza kwamba msingi wa mawasiliano ni kusikiliza. Kuona kwamba familia bora huwa inasikiliza. Na namna ya kusikiliza nalo ni somo ambalo tumeenda nalo kama wiki mbili hivi. Kusikiliza. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Ukisikia unaweza usielewe nini kinaendelea. Lakini unaposikiliza unajua huyu anaongea kitu gani. Sasa nilisikia, hakuna, yani hujapata chochote. Ndio maana Yesu mara nyingi akasema mwenye sikio na asikie. Ina maana kubwa sana. Unaweza ukawa na sikio lakini usielewe nini kinaendelea. Kila mwenye sikio na asikie Roho ayaambia makanisa. Roho ndani ya kusikiliza kuna maeneo kama manne hivi ambayo yanachangia. Ukisikia tu kwa masikio, lakini ukisikia mpaka ile roho yako, kuna kitu kinafanyika tofauti. Kwa hiyo kwenye kusikia kuna kusikiliza, kuna kusikia na kuelewa. Na namna gani utasikia na kuelewa? Kitu nilikuwa nakifundisha leo nitakirudia kidogo. Kitu cha kwanza, una masikio. Kuna vitu vinne ambavyo vinasikiliza kwenye mwili wako au kwa binadamu. Vyote vimewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Kusikiliza. Hivyo vitu vinne ya tunasikia kwanza, tunasikia kwa masikio. Si ndio? Tunasikia kwa masikio. Nafikiri hiyo wote wanaijua. Alafu tunasikia kwa macho. Unaona? Naweza nikasikia tu kwamba wewe una huzuni nikikuangalia tu macho. Macho yana maana kubwa sana. Kuna polisi wanajua sana hivi vitu. Wakikuangalia tu kwenye macho, wanajua tu huyu kaiba kweli. Yaani macho yanaongea. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukamsikia mtu kwa kumwangalia kwenye macho. Tunavisema hivi kwa sababu kwenye familia kuna ukimwangalia tu leo umepatwa na nini? Umeangalia tu macho yake jinsi yalivyo. Nini kimekupata? Macho yana ujumbe. Unaona? Kitu kingine ambacho kinatusaidia kusikia kwa kusikiliza ni moyo. Moyo nao una masikio. Unaweza ukasema sijachukua, lakini moyo ukasema amechukua. Kwa hiyo tutumie pia moyo katika kusikiliza. Moyo nao unatumika kusikiliza. Alafu kuna kitu kingine ambacho kipo ndani, inaitwa huruma. Unaona? Sasa kwenye familia tunatakiwa tuwe na vitu, umsikilize mtu kwa vitu vyote vinne. Usimsikilize kijuujuu tu ukawa umesikia tu mtu amesema hivi na wewe unamjibu vile vile. Kwa hiyo nilipokuwa nafundisha juu ya kusikiliza katika mawasiliano, changanya hivi vyote. Unaona? Uvisikilizie moyoni, unasikiliza kwa macho, unasikiliza kwa masikio, na ndani yako je, una feel vipi? Unaona? Unajisikiaje huyo mtu? Yaani ingia kwenye viatu vyake. Hiyo hali anayoipitia, ungekuwa wewe ungefanyaje? Unaona? Nilikuwa naongea na dada mmoja sasa hivi, akasema nimesikia habari za kaka yangu ya kwamba amefika mahali kuna vitu anavifanya mpaka namwambia, yani umefikia mpaka stage hii wewe? Nikasema Hata wewe, nikamwambia sasa huyu dada, hata wewe ni neema tu kwamba uko kwenye stage hiyo, lakini hujui mahali anapopita yule. Hebu msikilizie kwa huruma za ndani. Hii ndio ilimfanya Yesu pale msalabani akasema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Kuna mtu anapita kwenye changamoto, usimsikilize tu kwa jinsi wanapomwelezea habari zake. Ingia kwenye viatu vyake. Hujui ni changamoto gani anaipitia, mambo gani aliyokutana nayo mpaka ameamua kufanya vile alivyofanya. Na zaidi ya yote, ziko roho ambazo zinakukamata kukung'ang'aniza uwe katika maisha fulani. Kwa hiyo tukiwa watu wa kusikiliza wenzetu, nafikiri sasa watu wameelewa sana juu ya kusikiliza. Ninapomsikiliza mtu nisisikie tu kile anachoongea, lakini na moyo wangu msikilize. Je, nakubali? Kuna mtu atakueleza jambo nasikia moyo unakataa. Ndani ya moyo kabisa unaona taa nyekundu. Na sasa yakitokea baadaye, lakini moyo ulisita. Ulisikia nusu nusu, ulitumia tu masikio labda na macho, jinsi mtu anavyotia huruma usoni, lakini moyo huwa nao una masikio. Na ndio maana ukisoma pale katika Waefeso 1, Paulo anaombea anasema macho ya mioyo yenu, macho ya mioyo yenu. Kwa hiyo kumbe na kwenye moyo unaweza ukajua kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tukiwa kama wanafamilia ni vizuri hivi vitu tuviendeleze, tujue kuvitumia vizuri. Mawasiliano yatakuwa mazuri. Naweza ukakuta baba amekuja anafoka, msikilizie moyoni. Usisikilize tu yale maneno anayoongea. Hivi siku zote anakuaga hivi, ni nini kimempata? Kwa ukimsikiliza moyoni utajua namna ya kumjibu, utajua namna ya kuwasiliana naye. Kwa hiyo kwa namna hii nafikiri tutakuwa tumejifunza kitu cha maana sana kama wanafamilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi moja kwa moja kuna neno ambalo nitakupa Yakobo 1:19 ili uwe msikilizaji mzuri na mawasiliano yaweze kwenda vizuri. Unaona, mtu anayeboa sana kwenye maongezi, nikwambie ni mtu gani?
Mm-hmm.
Na wewe utanikubalia tu. Yaani ukisikia mtu anaboa huyu naye ni ule ambapo unataka useme, yeye anaendelea kuongea. Yaani una maswali mengi, kuna kitu unataka ukiongee, yeye amekazana kukufafanulia. Yaani wewe ndani yako una shauku, kuna kitu unataka. Ni labda mtu amefika amekuta kuna jambo limefanyika, labda wewe una maelezo ya kutosha kumfafanulia, lakini yeye amekazana, sasa hiki na hiki, kumbe yuko off point. Laiti angetulia, angechukua tu hata akusikilize unachokiongea. Angekusikiliza tu angepata majibu yake. Lakini kukosekana kwa kumsikiliza mwenzako ndio kumesababisha mafarakano, migogoro. Mimi nafikiri wanafamilia sasa tuingie, anza kufanyia mazoezi hii kanuni niliyokufundisha ya kumsikiliza mtu kabla huja.
mwenzio
Unajua mwingine ukishasikia tu tayari una majibu ya kutosha. Na nilifundisha vitu vyote hivi. Kuna wengine ni majaji, yeye kazi yake ni kuhukumu tu, hakusikilizi umeongea nini. Kuna wengine ni washauri, yeye amejaa mashauri kibao, hakusikilizi unachotaka nini. Mabwana ushauri, yeye ni kutoa tu ushauri. Msikilize na mwenzako basi. Umshauri kulingana na kile ambacho anakihitaji. Unaona? Kwa hiyo tusiboe watu. Msikilize kwanza. Si unafika tu tayari umeshaanza kurusha maneno, umeshamuelewa hata hajaongea. Mimi nakuelewa, wewe ndio uko hivyo siku zote. Msikilize. Kwa hiyo hiyo kanuni hebu tuchukue nafasi. Ukiona kuna migogoro mingi kwenye nyumba, ujue kuna mtu hajui kumsikiliza au hamjui kusikiliza. Lakini mtu akimfahamu mwenzake atajua kusikiliza na ajibu kitu gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiwe na maisha ya kuboa.
Ndio maana hata mimi nikifundisha siwasikii watu wanasemaje. Ndio maana napenda kusoma message za watu, kusikia simu hivi kweli naongea, nisije nikawa najiongelesha. Kuna siku moja Marekani wakati naongea nikasema mbona watu hata comment hawatumi, hata kusema isi nimebarikiwa. Basi hata kama hujabarikiwa basi sema. Sasa yani siku moja nitajichange hapa niongee vitu vya ajabu ajabu. Au nione. Unakuta watu kama wanabarikiwa au ni sawa sawa unahubiri. Unahubiri unakuta hakuna anayesema amen, hakuna naye. Siku moja mwanafunzi mwenzetu kule shuleni, sijui alipata ufunuo wapi, akasema tukishangilia ni kama tunamtukuza yule mtu anayehubiri.
Anayehubiri.
Kwa hiyo wote tuwe tunakaa kimya tunamsikiliza. Ndugu, ilikuwa kazi kweli kweli. Jamaa watu wanahubiri unakuta watu wote ukichekesha hawacheki.
Wako kimya.
Ikawa ngumu sana hilo somo. Kaja kugundua hapana, tunahitajika mtu aonyeshe feelings zake zote. Mtu akisema asikie majibu. Hata kwenye familia Ushirikiano uwepo.
Ushirikiano uwepo.
Mtu amechekesha, chekeni basi. Amenuna, mbona leo ni kama ongei? Kumbe yeye amenuna ili tu afikishe ujumbe wake kwamba leo nimekwazika. Muulize hivi nini kime sio unune mpaka familia tunaangaliana. Hayo yote yamo kwenye somo la mawasiliano. Kwamba ukimuona mwenzako yuko namna ni mawasiliano. Msikilize kwa kumwangalia, msikilize kwa maneno anayoongea. Vitu vya namna hiyo vitatusaidia. Katika Yakobo 1:19 kuna
Yakobo 1:19 inasema ya kwamba hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Hiyo ndio kanuni ya muhimu ambao kama tukiitumia kwenye familia zetu, nakwambia hutasikia mgogoro. Hebu rudia tena.
Ni Yakobo 1:19. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Naona. Usiwe mwepesi wa kufanya nini?
Kusema wala kukasirika.
Imba raha, haleluya raha we, haleluya raha.
Kumradhi msikilizaji, tumerejea tena ili tuweze kuendelea. Karibu sana mtumishi.
Kwa hiyo kitu kinachohitajika sana kwenye maisha yetu ya kila siku kama wanafamilia, tuwe wepesi wa kusikiliza, sio wepesi wa kusema. Usiwe mwepesi wa kujibu kitu. Sikiliza. Na nimeshakwambia namna ya kusikiliza. Sikilizia moyoni. Baraka nyingi zimetokea kwa sababu hujasikia. Kuna kitu kimemsukuma mtu mpaka aseme hiki. Kuna kitu kimeanza ndani. Inawezekana anayoyaongea mdomoni sio. Mara nyingi mimi mke wangu huwa namwambia kabisa. Yaani najua kabisa lugha anayoongea leo, najua tu kuna maneno ameyasikia mahali. Sasa kabla hajasema unaanza kuziona zile cheche tu. Naambia hapana. Leo kuna ulipitia wapi? Ulikutana na nani? Baadaye ndio kanakuja kwa story. Fulani aliniambia hiki na ikaja. Aha. Sasa kumbe hizo huko ndio kusikiliza. Unakuta mtu anaongea, Mbona siku zote haongeagi hivi? Ni kwa nini? Kumbe kuna kidudu mtu kapita mahali kaachilia neno. Sasa unakuta mtu hataki kusema ile hoja halisi, lakini unaona tu yale maongezi, mbona leo ni shortcut, mbona leo maneno yamekuwa namna hii, nini? Sasa kusikiliza kunachukua hayo mambo yote. Unapomsikiliza lazima uone kwa nini aongee kitu cha namna hii. Ndio maana unapokaa kimya, kuna mengi utapata sauti nyingi tofauti na za kwenye masikio tu. Macho nayo atakwambia, moyo nao utakwambia. Tukisema ya ndani, ile huruma ya ndani kwamba huyu ni binadamu mwenzangu, huyu ni ndugu yangu, tumetoka naye mbali. Yaani kuna huruma fulani ya kibinadamu, ya ubinadamu, utu, tunaita utu wa mtu. Unasikiliza huku ukijali utu wa mtu. Sasa vyote hivyo ukivichanganya pamoja, utajikuta unakuja na jibu zuri sana. Mtu nakuta tu mlizoeana, leo amereact, anakupa, ni rafiki yako wa muda mrefu, au ni mke wako, au ni mme wako. Ghafla unakuta siku hiyo maneno anayoyaongea sio. Ni lazima uanze kumsikilizia kiundani. Hivi ni yeye huyu ambaye alikuwa ananiambia nini kimetuvamia? Na wakati mwingine ni roho chafu zinakuwa zimeingilia. Ndio maana wengi huwa nawaambia kitu cha kwanza, unakuta mtu analia, kweli mimi mume wangu ndio ananiambia hivi, kweli mimi mke wangu ndio anifanyie hivi. Nasema hapana. Kitu cha kwanza, omba rehema kwa ajili yake. Ukianza kumwombea rehema kwamba huruma za Mungu, ghafla utaanza kufunuliwa nini chanzo cha yeye kuwa vile alivyo, nini chanzo cha yeye kufanya vitu anavyovifanya. Unaweza ukafika mahali uanze kumhurumia badala ya kuanza kumhukumu kwa sababu ya vile anavyovifanya. Kwa hiyo ndiyo maana hii kanuni ni ya muhimu sana ambayo Yakobo anatuambia hapa. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Wengi hizi tabia ndio ni wepesi wa kukasirika, yaani akisikia tu pako. Maana mstari wa 20 anasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Jambo lolote unapolifanya kwa hasira au unapolijibu kwa hasira halitendi haki ya Mungu. Huwezi kusimama pale ambapo Mungu yupo. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana hiki ambacho kinatusaidia katika maisha haya tuliyo nayo. Alafu jambo jingine, mwingine anaweza kusema sasa nitakaaje? Hiyo hiyo Yakobo 1 mstari wa 5. Hebu isome.
Kitabu
Yakobo 1 mstari wa 5.
Yakobo 1 mstari wa 5 na unasema ya kwamba lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu, apewe awapae wote wa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Mambo yamekuchanganya, maelewano hayapo. Sasa ili ombi wengi hawaliombi. Mungu mbadilishe mume wangu, Mungu mbadilishe mke wangu. Mungu, yani mwingine anambia mshughulikie, pige. Lakini kumbe kuna hitaji ambalo tunatakiwa kulipeleka mbele za Mungu. Ikiwezekana funga siku 3 kavu. Omba Mungu, yamenishinda huyu mwanaume au huyu siwezi kuongea naye. Sasa ukiingia kwenye hitaji lako ni nini? Unaona ni hilo hapo. Lakini mtu wa kweli akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Hekima, tunapoomba hekima, wengi wanaona labda hekima ni kitu gani? Suleiman wakati amekabidhiwa nchi, ameambiwa kwamba sasa wewe ndio utakaye mfalme. Mungu alimwambia omba lolote. Unaona? Lolote.
Ni rahisi sana kwanza kwamba sijui wale unaowaogopa na nini, lakini Suleiman aliomba kitu ambacho Mungu alisema kwa sababu umeomba hiki na hivyo vingine utavipata. Wengi wanasahau kuomba hiki. Mungu akikupa hekima utaweza kuishi na kila mtu. Mungu akikupa hekima, maana vingine vyote vinakuja. Hekima ni namna ya kujibishana na mtu, namna ya kuongea na mtu, namna ya kuwahendo watu. Dunia hii kuna majaribu mengi, lakini vinavyotufanya tuchanganyikiwe kwa changamoto tunazokutana nazo ni kukosa hekima. Na wengi wanajiona wana hekima, kumbe ni elimu walizozipata au mazoea walionayo. Lakini ukijifunza kuomba Mungu nipe hekima, utashangaa kuna wakati anakuambia hapa usijibu, nyamaza kimya. Wakati neno linafurukuta hapa moyoni, linataka liseme, hapo kuna kajamaa huwa kanachabia, sema, mwambie, mpe vipande vya, haiwezekani akukasirishe kiasi hiki. Lakini hekima ya Mungu ambaye tulia hapa, usijibu lolote, nyamaza. Hii message ni kali, usijibu kitu, hilo neno liache tu. Ukirudi nyuma kidogo hapo, Yakobo 1 mstari wa 2.
Yakobo
1 mstari wa 2.
1 mstari wa 2. Haya, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, na unasema ya kwamba ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Hebu acha hapo. Wewe unaielewa hii? Hebu rudia, maana wengi wanasomaga tu kistaarabu kama Biblia neno la Mungu. Liingize kwenye akili, liingize kwenye matendo. Alafu je, ni kweli?
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkipata nini?
Mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Sasa kitu cha kwanza huwa wengi wananishangaa na wengine mpaka kwamba unaona mtu ameelezea kitu mpaka machozi yamtoka, mimi nacheka. Nini? Nataka kumbadilisha fikra kwamba aone hilo ni jaribu. Sawa?
Na jaribu ni mtaji.
Ni mtaji, unaona? Furahi. Kwanza ukiona kituko kimetokea cheka kwanza. Yaani una refresh mind ione kwamba kuna mlango wa kutokea. Sasa wengi majaribu yanapokuja, mtu ana panic, anachanganyikiwa hivi hapa. Yaani ichukulie kwamba ni kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho solution yake ipo. Unakuta jambo limetokea, mtu amepanic. Sasa hivi sasa sijui ndio tutafanyaje. Hivi ukiwa kwenye hali hiyo huwezi kupata jibu. Ndio maana Yakobo anatupa siri. Au umeambiwa neno ambalo hukulitarajia kabisa. Sasa kukasirika, yani kwanza cheka kwamba hivi ndio hili tu niambia neno hili. Hivi ni. Alafu ukienda kwa hali hiyo sasa, aise, ulikuwa unamaanisha ulipokuwa unaongea namna hii. Utakuta sasa ndio namna ambavyo unaweza ukatatua mambo mengi, majaribu mengi. Lakini ukiibuka na hasira, hutaweza kuvuka vizuri kwenye haya majaribu. Anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi ni uvumilivu. Unaona? Hapo ni imani yako inajaribiwa. Na anayejaribu ni shetani. Anaweza kumtumia mtu yoyote, akatumia njia yoyote. Wanakupima katika ulimwengu wa roho, unapimwa namna unavyoweza kumjibu mtu. Hiyo ndoa yenu, hiyo hali yenu iliyopo inapimwa, ni imani yako. Sasa ni vizuri sana ukamwamini Mungu katika kila jambo, hata kama linaumiza kiasi gani, inachopimwa ni imani yako. Kwa hiyo kila changamoto unayopitia ni imani yako. Unaangaliwa, je, utafanya kama Mungu alivyokuelekeza? Anapokuambia barikini wanaowaudhi wala msilaani, je, kweli utakuwa tayari kubariki wakati mtu kakuudhi? Okay, naona nimeongea sana leo. Hebu niwasikilize na watu wengine wanasemaje.
Tupokee simu. Wacha kwanza tuwakumbushe msikilizaji, unaweza ukapiga simu kwa haya uliyoyasikia hapa, unaweza ukauliza swali na kama una hoja yako mtumishi wa Mungu atakujibu hapa.
Laini ya kupiga ni 0768973000. Laini ya kupiga ni 0768973000. Unaweza ukapiga simu yako hapo msikilizaji, nami nitaipokea hapa moja kwa moja, na wameshaanza kufika hapa. Haya, kwenye laini ya simu. Bwana Yesu asifiwe.
Halo.
Shalom, shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Ni sauti ya nani hiyo? Uko wapi?
Hii ni sauti ya Gerard nikiwa Ulasiti.
Karibu sana Gerard, mtumishi wa Mungu anakusikia.
Amina. Nimemsikiliza sana mzee, kweli amenipa mafundisho mazuri. Yaani kweli nimebarikiwa sana.
Ndio.
Ila na mimi kuna moja ambalo kweli ambalo lilikuwa linanisumbua sana. Lakini nashukuru Mungu kweli amenifumbua kabisa. Yaani Mungu ambariki, endelee kumtunza mtumishi wa Mungu. Na ninajua kabisa nikishaamka hapa nilipo nitamtumikia Mungu vizuri sana.
Amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Haya, asante sana. Msalimie sana.
Amina. Na amekusikia hapa, utasikia pia akizijibu salamu zako.
Barikiwe sana.
Haja ni jamani.
Naam.
Alafu
Ndio.
mwambie Mungu ambariki miaka hiyo 50 aliyokuwa amefika. Inatakiwa ifike miaka 120 akimtumikia Mungu.
Haya, ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Amina, amina.
Amina, amina. Wanafamilia hao.
Yeah.
Haya, huyu anasema kuna mahala ametoka, kwa hiyo ataenda kutumika vizuri sasa.
Sawa sawa. Na hapa ninaona kuna message kwenye simu yangu hapa. Huyu mwingine anasema happy birthday missionary, Mungu akupe maisha marefu, zidi kutuhudumia. Mwingine huyu anasema happy birthday mtumishi wa Mungu. Missionary, hongera sana, Mungu akupe miaka mingi zaidi ili umtumikie zaidi na zaidi. Kathy wa Sakina. Happy birthday mtumishi, ubarikiwe, Mungu akuzidishie miaka mingi, akubariki uingiapo na utokapo. Huyu mwingine anasema shalom mwana wa Kristo, hongera kwa kuzaliwa leo, Mungu wa mbinguni akupe miaka 1000 na ukapokee. Yeah.
Na kuna simu zinapigwa hapa. Wacha nipokee hii moja. Bwana Yesu asifiwe kwenye line.
Amina. Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Ni sauti ya nani hiyo unazungumza nasi ukiwa wapi?
Naongea na Arnold rafiki yake Yesu, nazungumza nikiwa hapa Njiro.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante. Cha kwanza nipende kumpa pongezi mtumishi wa Mungu na happy birthday kwake.
Amen.
Ameipokea.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Ndio.
Kwa sababu ya mafundisho yake na mimi yamenitoa mahali. Hiyo kama hilo hasa hasa la kumsikiliza mtu kabla hujamjibu, kwanza kutulia na kumsikiliza anasema nini. Naona linanisaidia sana, maana kuna mahali natokea huko na watu wanazungumza na nataka kumkatiza hata mazungumzo, lakini sasa ile neno la mtumishi Mungu aliyozungumza kupitia kinywa cha mtumishi linanijia haraka.
Amen, ubarikiwe sana.
Amina, habari sasa.
Amina, amina. Na kuna jumbe hapa pia nimezikamata nyingi sana. Kuna huyo anasema ya kwamba happy birthday daddy, anasema have a birthday. Yeye ni anajiita Katha kutoka Arusha. Haya, asante sana. Haya, kuna huyu mwingine anasema ya kwamba shalom baby boy, happy birthday. Anasema Mungu azidi kukupa miaka mingi ya kuishi.
Thank you very much
Anasema we ni jeshi la Mungu. Kamaliza hivyo. Lakini kuna huyu mwingine anasema kwamba mtumishi wa Mungu, hongera kutimiza miaka 50 hapa duniani. Anasema maisha matamu na mafupi. Anasema ujumbe, Mungu akutunze uendelee kutumikia Watanzania. Yeye ni Emmanuel Makumbi. Anasema Makumbi Kahabi wa Morombo. Haya, asante sana kwa ujumbe. Kuna huyu mwingine naye anasema ya kwamba shalom mtumishi, anasema kwanza hongera sana kwa kuzaliwa leo. Anasema mafundisho yako yamenisaidia sana. Yaani baba yangu ni bouncer kweli. Anasema ni bouncer kweli. Anasema anataka kusikilizwa tu. Anasema ukijibu tu anakurushia kitu. Haya, yeye yuko kwenye topic ya leo. Anasema kwamba baba yake ni bouncer kweli kweli. Ukijibu tu wakati anaongea basi anakujeruhi. Kuna huyu mwingine anasema ya kwamba Mungu akubariki sana, hongera sana. Yeye ni Mary wa Komorombo. Haya, asante sana. Nisome ujumbe wa mwisho. Kuna huyu anasema ya kwamba shalom mtumishi, anasema naomba uniombee, nimekuwa nikisumbuliwa na roho ya kukataliwa. Asante, ujumbe si wa sasa huu.
Haya, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haya, mtumishi wa Mungu, karibu. Kuna hizo pongezi pia ambazo zimepatikana hapa.
Okay. Huyo mwingine huko ananiambia barikiwa mtumishi wa Mungu, mafundisho yako yanatujenga sana. Mama Ruben toka Sanawari. Na huyu anasema happy birthday Evelyn hapa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akupe maisha marefu zaidi na tunakupenda. Birthday mtumishi akuweke mara tatu ya hiyo umri uliofika, na asante kwa maombi yako.
Naona wengi wamejikita kwenye birthday na sio kwenye somo.
I say. Okay.
Ni namna ya familia, namna ambavyo inapongezana mezani.
Ni kawaida ya familia. Yeah, kuna saa topic inabadilika kabisa. Wao Bwana akupe maradufu na heri nyingi mtumishi wa Mungu. Anasema wao Bwana akupe maradufu na heri nyingi mtumishi wa Mungu. Nakutakia maisha marefu. Ni Leons Kengwa huyu enye baraka. Anasema happy birthday mtumishi, ni mimi binti yako Judy kutoka Sakina. Huyu anasema shalom mtumishi wa Mungu, hongera kufikisha miaka 50. Mungu aendelee kukupa mafundisho mengi zaidi. Huyu Jackson hapa Masegese anasema dadi, mimi na familia yangu tunakutakia happy birthday, umefanyika baraka kwetu ya sana, na ziwe nyingi furaha za amani. Basi namna hiyo ndio kila mmoja anaendelea na wengine wanatuma na sadaka zao hapa. Mungu awabariki sana kwa upendo ambao mko nao wanafamilia wote. Kitu ambacho ningependa kusisitiza sana sana ni juu ya kusikilizana kwenye familia. Mawasiliano mengi yameharibika kwa sababu watu wameshindwa kusikiliza. Hiki ndicho kitu ambacho nimekifundisha na tukizingatie. Umeshindwa kusikiliza au katika mawasiliano, omba hekima. Kuna mambo unakuta yamekuzidi, unashindwa hata uanzie wapi. Pia kusikiliza kunakupa heshima. Unaposikiliza mtu anakuheshimu. Kuna wengine hawezi kumsikiliza mwenzake. Ukiona heshima imepungua kwenye familia, msikilize mwenzako. Ukikuta watoto hawana heshima, wasikilize. Kitu gani kinasababisha wafike kwenye hali hiyo? Kwa hiyo siku zote hata huyo mmoja amesema ukimkatisha yani unakuta mtu ni wa kufoka foka.
Unakuta amekurushia kitu.
Nimezungumzia kusikiliza ni pamoja na kumuelewa mwenzako ana tabia gani. Ni kumuelewa mwenzako huwa anapenda vitu gani. Vyote hivyo viko ndani ya kusikiliza. Na kusikiliza ndio chanzo cha mawasiliano mazuri. Kwa hiyo katika hali yoyote mtu alionayo, jua kumsikiliza vizuri, itakusaidia sana. Kama nilivyosema, kuna kusikiliza kwa namna nne. Kusikiliza kwa masikio, kusikiliza kwa macho, kusikiliza kwa moyo, kusikiliza kwa huruma ya ndani. Unamwangalia huku ukimhurumia. Utasikiliza Yesu wakati alikuwa anaongea na yule tajiri, akamweleza mwalimu mwema, sijui nini na nini. Akasema umezishika amri. Akaziongea, akaziongea, akaziongea. Baadaye akamwambia uza vyote ulivyo navyo. Pale chini unakuta Yesu anamwambia akampenda. Baada ya kumsikiliza akampenda. Yaani kwamba akamhurumia, kwamba kuna kitu amepungukiwa. Ndio maana alipoambiwa uza vyote ulivyo navyo, akawaza juu ya utajiri wake. Kwa hiyo kulikuwa na huruma fulani ya ndani ambayo ilikuwepo, utu wa kumwangalia huyu mbona anakoelekea siko. Lakini unaporudisha kwa hasira inakuletea kitu vibaya. Na wakati mwingine Yesu akawaangalia makutano, akawahurumia. Kuna saa naweza nikawa nimechoka, unaona? Unajua ukichoka si unaweza kuwa na majibu ya ajabu ajabu au ukakatisha, lakini ndani yako umwangalie mtu anapopita kwenye hali anayopitia, changamoto alionayo. Huo ndio unaitwa usikilizaji mzuri. Ukisikia mtu ni msikivu, ni kwamba anaangalia Changamoto ya mtu, anaangalia utu wa mtu. Nitaenda kuomba kwa ajili ya familia na kila mtu anayenifuatilia saa hii, anayepita kwenye changamoto yoyote ile ya kifamilia katika hali ya mawasiliano. Mwingine haongei na ndugu yake, mwingine amesha block. Mmoja kaniambia leo nimeblock namba zake zote. Hapana, usimblock mtu, msikilize. Yeah? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu umetufundisha juu ya mawasiliano. Ndio yanayojenga familia zetu, ndio yanayofanya watu wakae vizuri kwa amani. Familia nyingi zimevurugwa kupitia mawasiliano. Wengine wameziona tu message, mazungumzo yakaisha, ndoa zikavunjika. Mawasiliano adui ameharibu sana kwenye familia zetu. Ninakusihi Mungu muumba mbingu na nchi, ingilia kati kwenye familia zetu. Nguvu zako zipite saa hii, mahali ambapo mume na mke hawaongei, watoto hawaongei, ndugu kwa ndugu, mjomba na shangazi, ninaomba neema yako ipite. Maana umesema, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Huko ndiko ulikoamuru baraka. Baraka nyingi zimezuiwa kupitia mawasiliano. Kuna watu walichaguliwa wawe msaada kwa familia, lakini mawasiliano yamevunjika. Hakuna kuongea tena, hakuna kuwasiliana. Familia nyingi zilitakiwa ziwe kitu kimoja, lakini sasa hawaongei tena. Baraka zimezibwa kupitia mawasiliano. Na kusihi Mungu muumba mbingu na nchi, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, fungua akili za watu kwa upya. Mungu, waanze kuongea. Kuna jambo wangeongea tu lingekwisha, lakini wamezuiwa wasiongee. Kila mtu anasikia taarifa kutoka kwa mwenzake, lakini wao hawaongei. Na kusihi Mungu muumba mbingu na nchi, ingia katika hizo familia ukazikomboe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Amen. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Mungu awabariki.
Amen. Asante pia Glory kutokea Ola City. Pongezi.